Napenda kwanza kuusifia uongozi uliopita. Umetuunganisha na watu na jamii na hasa sisi hapa wasimamizi wa mgodi wa Stamiko tumefanya mambo mengi makubwa kwenye serikali. Haya, tumejenga kuna sekondari hapo inaitwa sasa hivi Adventist, nafikiri jana mkuu wa mkoa alikuja kuifungua. Tumemaliza, nafikiri hapo watoto wataendelea kusoma. Lakini vile vile tumeshiriki kazi nyingi kubwa za kiserikali ikiwemo kwenye mazahanati. Tuna zahanati moja tumeijenga hapo Busolwa kwa kushirikiana na serikali ya kijiji. Lakini pana maeneo mengi ambayo tumeshiriki sisi. Kwa mimi nachoomba tu mama endelee kutushikilia kama alivyokuwa akitushikilia mwanzo akiwa na yule mzee. Watuachie maeneo tufanye kazi na sisi tutalipa kodi, kwa sababu nchi inajengwa kwa kodi. Maeneo yakibaki hivyo bila kufanyiwa kazi, hata kodi serikali haiwezi kupata.
Mimi wito wangu kwa wadau wazidi kujitolea na wazidi kuongezeka. Sisi tumetumwa kufanya kazi na tutafanya kazi kwa weledi na kwa moyo wetu mmoja bila kuchakachuaji wa kitu chochote. Nadhani hata kazi mnazofika mnaziona zinazofanyika, hamna uchakachuaji wowote ule. Kwa hiyo wadau wajitolee, mimi naomba wajitolee kwa wingi, wafike waone kazi tunayoifanya, hata usimamizi nadhani tunahusisha hatua moja mpaka ya mwisho.
Wadau hawa wanapoweza kuyafanya mambo haya ya kuchangia juhudi zote za kuendeleza taifa letu, ni kuenzi mambo yaliyoachwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Ni kweli miundombinu imekamilika vizuri, lakini pia nidhamu ya wanafunzi, ikiwa kama tutashirikiana pamoja na wazazi, wanajamii na walimu kwa kiujumla, basi ufaulu wetu hapa lazima tuwe wa kwanza.
Nampongeza sana Evariste kwa kutusaidia kujenga shule hii, kwa kutujengea shule hii. Tulikuwa tunahangaika mwendo wa kwenda shuleni.
Maana kwa ile shule ya kule kwanza kabisa tulikuwa tumebanana ile nani saidi tu ya kukaa darasani mle tunashindwa hata kuelewa vizuri.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.